Wakenya mahali imefika, kila mtu kasa hiyo belt yako. Ukiweka pale lazima ufikirie mara mbili. Maisha ni ngumu, jua inawaka, Mungu amepotea Kenya. Hataki wa Kenya. Kama unataka kujua Mungu amekasirika na Kenya, Kenya ndiye hapa kwa hii kiwanja ya Jacaranda. Unapata kama kila wiki crusade lazima ikuwe hapa. Kila wiki crusade lazima ikuwe hapa. Na kwa hii kiwanja ndio wa vijana wengi wana kazi. Sasa kwani hii maombi wanaletanga hapa inakuanga tu ya bure? Mbona wa vijana hawajawahi uliza hao mapastors wanakujanga hapa? Wanaomba na kuna result unaonanga. Wanaomba hakuna result inakuja. Kwani kama ni hivyo, watu waachie hiyo nafasi, sisi tuombe. Saa hii bei ya fuel ilienda juu. Hakuna hata pasta hata moja anatoka nje anamwambia Mr. Ruto, kusema tu kweli. Wewe hata ukisoma Biblia, akina Meshach, Shadrach and Abednego walikataa. Walikataa mambo ya Prophet of Baal. Walikataa kabisa. Wakamwambia sisi tunajua tu Mungu wa mbinguni, si prophet ya Baal. Lakini kama umejua, so long as umesha kuwa Christian, umejua Mungu yupo. One day one time utakufa na kila mtu atabeba msalaba yake. Nataka kumwambia Wakenya hivi. Nauliza Wakenya, kama pastor anajua vizuri, yeye anafuatilia Mungu, haogopi kifo, haogopi kifo. Sababu gani? Waende waambie tu Ruto na Gachagua, Ruto wa Kenya wanakufa. Na kama akipigwa bunduki, tujue pastor nani nani alipigwa bunduki juu anasema kweli. Na ukipigwa, najua one day one time utaona Mungu. Na saa hii mapasta wamekataa. Wamekataa kusaidia Wakenya. Where do you know the reason why mapastors wamekataa? Kumbuka masaa Ruto alikuwa anafika campaign. Alifanya campaign karibu 4 years. Akienda church alikuwa anaweka milioni mamilioni na milioni na milioni. Raila Amolo Odinga alikuwa anaona kwa mbali, anasema hawa one day one time Ruto atashika Wakenya. Na pastors, most of pastors in Kenya ndio walikuwa wanakula hii pesa. Sasa Ruto ameingia, amepata chance ya kufinya Wakenya. We unadhani Ruto hataki pesa yake back? Hiyo ndio the reason why pesa ya fuel ikienda juu, Ruto anapata pesa. Alitoa Hustler Fund. Nataka niulize Wakenya, saa hii jaribu kama hii Hustler Fund inafanya. Ifanyi? Inasema tu wait for 2 hours. Tena 2 hours, tena jirani pia akajaribu wait for 2 hours. Uta wait mpaka ufanye nini? Mpaka uchoke. Ruto alisagundua tu vizuri hiyo kitu. Umejua kama unataka kushika kuku unatuma nini? Unatuma mahindi. Hata dem kama unataka, for example, huwezi kuwa stingy sana. Lazima ufuku umie kidogo ndio one day one time akikuja fanye nini? Yeye pia alipe na mwili yake. Lakini kama wewe ni mstingy, wewe utaoa karibu. Kama wewe ni mstingy, umeogopa kutumia pesa. Nataka kusema hivi. For example, saa hii ukitembea kwa nyumba ya mtu, hata saa hii ukiona best yako mwambia, saidia na unikatia miwa kadogo, unibaie miwa. Anasema kwa mlango yake, anasema bwana, uoni Ruto na Gachagua wamesimama kwa mlango. Saa hii kila mtu kwa mlango yako kabla uingie ujue Ruto na Gachagua amesimama pale. Lanja kuna Ruto na Gachagua amesimama pale na kijiko. Yaani ukinunua sukari, Ruto na Gachagua amesimama pale. Ukinunua chumvi, Ruto na Gachagua amesimama pale. Wakikuyu lewi. Si kwa ubaya, hadi sisi tunapenda ukabila. Wewe weka hiyo kitu vizuri baba. Nasema hivi. Sisi ni wa vijana wadogo. Wanasemanga oh, sisi watu wa Jacaranda tuja nini? Hadi tujasoma. Sisi tumeenda shule. Hadi hatuna kazi. Kwani nyumba nakaa? Mimi nakaa kwa nyumba ya mama yangu. Mimi nakaa kwa nyumba ya Mkikuyu na tena nalipa. Na nalipa na niko na wengine pia nalipia hao. Anasemanga wewe kazi yako ni kuweka matako pale, tunang'ang'ania vile Wakenya wanaweza pata usaidizi. Wewe unaongea mbaya. Umelaaniwa mpaka huyo bibi yako uko naye pale unaona naye vile tunaongea, unasema tunaongea vibaya. Tunamwambia Wakikuyu hivi. Kusema tu kweli, Wakikuyu wana proud, wanasemanga ati wako na numbers, vote wako nazo. Iwa vote wako nazo na akili hakuna. I'm sorry to say that. Wana akili. Unaweza kuwa na watoto wengi na hao watoto hawaendi hata shamba. Hao watoto wanakupiga. Na mtu ako na mtoto mmoja tu hivi anafanya vile mama yake anataka. Wako wengi na wanatupe. Hata unaona hii jua inawaka hii. Inawaka juu ya watu wa Central. Hii jua inawaka vibaya hii. Sababu gani? Mungu amekasirika. Hao ndio wanaweka crusade kuliko kila mtu. Unasikia wakiomba, oh, Mungu nini? Wana lugha yao. Lakini hakuna result ya maombi.
Sababu gani hakuna result ya maombi? Tukisema wafanye hivi, wataki kufanya. Ukiangalia, namaliza, usikae na wasiwasi. Wewe unataka content, wewe chukua. Sometime niko na wewe leo, kesho hutanipata. Utaanza kulia Songa, yeye ameenda wapi? Wacha ni proceed na kuongea. Kuongea ni bora na hizo vitu nimepewa na Mungu. Wacha nipee watu. Nasema hivi, ukiangalia historia kutoka 1963, Kutoka 1963, kama unataka kujua hao wanapenda ukabila, Kenyatta masaa baada alishikwa, akitolewa huko, Kamiti anakuja hapa. James Gichuru, James Gichuru ndiye alikuwa chairman wa nini? Wa KANU. Akikuja hapa aka step down. Mbona aka step down wengine wachukue? Kenyatta akuchukua tu hivi akaruka Wakikuyu wenzake. Aliruka watu wa Mau Mau. Watu wa Mau Mau wakurudi kwa msituni. Nataka kuuliza watu wetu, watu wengine. We wacha tu niseme tu kweli. Mtu ameletea hao shida. Mtu amefanya Mkikuyu anazikwa huku Lang'ata. Ni Kenyatta.
Ah, Songa hiyo siwezi.
Shamba zote amechukua.
Hakuna.
Amechukua shamba zote. Kwani wewe unajua kuna shamba eka ngapi?
Hakuna.
Ako nazo.
Hakuna.
Alafu mimi nataka kumwambia Wakikuyu hivi. Lazima warudi na waongee na watu. Wanasema waende kwa barabara.
Bwana, maliza hiyo nini yako.
Mimi nyamaza. Mimi kitu nimebaki naye. Speaker, respect me. Mimi nimekurespect.
Huwezi jaribu je.
Nasema hivi. Mimi maandamano imebaki hapa Kenya. Wanasemanga sisi tukienda, sisi Wajaka, sisi ni watu wa maandamano, sisi nini, sisi tumefanya nini? Hadi sisi watu Nasema hivi, maandamano imebaki hapa Kenya. Ni maandamano ya kupandisha bei za vitu juu. Raila Amolo Odinga akisema tuende, nitauliza sisi sababu gani tuende kwa barabara? Kama bei ya mafuta mimi nitoke kwa barabara hata kesho akitangaza breaking news. Kesho unaenda kwa barabara. Mimi kama kesho nitaenda kwa barabara nipate Raila Amolo Odinga atangaze mafuta ni 211 ikue 400. Mimi nitatoka na bibi yangu na watoto kwa barabara. Raila Amolo Odinga akisema tuende, bei ya mafuta ipande juu, Wakenya wateseke kweli kweli. Ikifika 2027 enda kwa ballot, angalia nani yako hapa apart from nani? Apart from Ruto, pigia kura. Huwezi sema we unataka mabadiliko na we kura unaweka opposite. Lazima Wakenya wajue. We kwani sisi akili tulipewa wapi?
Malizia.
Namaliza bwana, we uliongea na sasa unakuja kuinteract na mimi. We nyamaza.
Huwezi taja jina ya Kenyatta hapa.
Jana jina Kenyatta ameleta njaa huko bwana.
Njaa gani?
We kama amechukua shamba zote wa Kikuyu.
Shamba gani?
We ulisoma historia?
Shamba gani? Hakuacha historia, wacha kunishika.
Songa hapa karibu. We songa hapa nikuulize swali.
Kenyatta hana makosa, usitaje jina ya Kenyatta.
Masaa we nyamaza tu. We nyamaza nikuulize kitu iko kwa kitabu. Masaa Kenyatta aliingia kwa mamlaka, Wakikuyu walikuwa huko Central karibu na Gatundu. Alichukua kila mtu akapeleka Malindi. Unajua hiyo maneno?
Umeenda Gatundu wewe?
Mimi nimeshaenda Gatundu.
Umeenda Gatundu? Ako na shamba kiasi gani?
Hakuna, we nyamaza, we nyamaza tu kuulize swali. Nataka tu useme kitu fact. Hao watu we nyamaza tu.
Ninajua mahali Gatundu mahali Kenyatta anaishi.
Hakuna Wakikuyu Malindi.
Hiyo kuna Mkenya Malindi.
Wako wengi, wako wengi.
Hata Mjaluo ako Malindi.
Na sababu gani walienda huko?
Na Mjaluo ako Malindi.
Sababu gani walienda huko?
Na sababu gani Jaluo hajaenda Malindi?
Kenyatta, we nyamaza, we soma historia.
Sababu gani Jaluo alienda Malindi?
Wacha walipelekwa na Kenyatta huko ndiye achukue shamba.
Acheni bwana. Hii ni siasa ya umaskini, siasa ya njaa.
Unaona? Niko siasa, hakuna siasa ya umaskini.
Hakuna bwana.
Nikuulize swali moja.
Hakuna.
We anasema hivyo.
Hakuna bwana.
We nyamaza, we ni mtu wa Uhuru.
Sitaki. Hakuna kitu kama usitaje jina ya Kenyatta tena hapa bwana.
Sasa nikuulize swali. Hakuna, mimi bado nitataja.
Hakuna kitu.
Sasa nikuulize swali.
Enda ununulie longi kwanza, angalia longi yako vile inakaa.
Hakuna noma. Hii ni swag.
Angalia longi.
Sasa we nyamaza.
Hakuna kitu kama hiyo bwana.
Sasa wacha kuleta hizo vitu zingine. Nataka kuuliza huyu jamaa swali. Hadi sisi tukigonga mtu, we nyamaza tu
Nataka kumjibu, nataka nimjibu tumalize.
Acha hiyo bangi yenu ya kutaja Kenyatta.
kidogo baba. Wacha nikuulize swali. Wacha swali kuje. Ukiangalia Central saa hii, umeenda Central saa hii. Huyu Kenyatta peke yake akona shamba kiasi gani?
Ako na 10,000 acres.
10,000, wacha kudanganya. Hiyo ni Central peke yake.
10,000 acres.
Kenya mzima kuna ngapi?
Ako na 30,000 acres.
30,000.
Kenya mzima.
30,000 umejua hiyo ni eka ngapi?
Hiyo sawa.
Kutoka hapa hadi wapi?
Hakuna, hii ni pesa kidogo, hata Kayole itoshi.
We kichwa yako ni mbaya bwana.
Acha bwana, acha bwana.
Sasa nataka kumwambia Wakenya hivi.
Kama una shamba sema babu yangu akupee shamba. Kama unataka shamba, acha kulalamika bwana.
Mimi niko nayo. Nataka kumwambia Wakenya hivi.
Hauna shamba, kuja nikupee shamba.
Beta, mimi sina shamba lakini ile ya mahali nitazikwa niko nayo.
Wewe unataka kuzikwa?
Mimi nitakufa one day, one day nitatoka kwa hii dunia. Kwani wewe utakaa milele? Kama Kenyatta ndiye alikufa, kama yeye mwenyewe ndiye alikufa akazikwa hapa Nairobi.
Mimi ni mlemavu.
Yeye ndiye mtu ametuletea shida. Mtu ya kwanza kuleta ukabila hapa Kenya ni huyo Kenyatta. Hakuna kitu alisaidia naye watu. Achievement zake. Sasa tunamwambia kweli, achievement ya mzee Kenyatta ni kuua Tom Mboya 1969. Achievement ya Kenyatta tena ni kuua Wajaluo. Akienda pale, akienda kufungua Russia, alipiga Wajaluo mpaka huko Ahero. Wajaluo over 500 walikufa. Ndiye nataka kumwambia Wakenya, time imefika. Time imefika ya changes.
Kama wanataka ukweli, tuende tu change kila kitu. Nataka kumwambia Wakenya hivi, 2027 ikifika, lazima ufikiria unapiga kura pande gani. Kura yako ni maisha yako. Kura yako ni kila kitu yako. Wewe sasa unaenda kazi, pesa haina value. Umerudi na 100, mama atakula, mama atasuka, we mwenyewe utakula, utatembea na longi moja mpaka jirani wanajua tu ukitoka mbali ule ni baba nani. Sababu gani? Ulipigia Ruto kura. Lazima tumwambie Gachagua pia. Gachagua hakuna kitu anajua hata moja. Huyu ni jamani, mtu kuongea ni kuropoka. Ni kama mtu we, for example, we unaenda kufanya KCSE saa hii. Unaweza kwenda kufanya discussion na class 4. Uwezekani. Ruto, Gachagua ni kama class 4. I'm sorry to say that. Ule jamaa hawezi fikiria. We mtu anatoka all the way from Kenya up to Colombia. Ati anaenda kutafuta mambo ya majani chai. Malipo ni hapa hapa tu. Wajaluo na Waluhya walikuwa nalia mambo ya sugar cane. Eh? Mambo ya sugar cane tuko nalia. Alafu saa hii Wakikuyu pia, Gachagua pia mambo ya nini? Mambo ya majani chai. Malipo ni hapa hapa. Mungu wa mbinguni tumepiga santi. Umeleta makarao kwa mkono yetu. For example, wengine walikuwa wanashikwa, keni songa songa hivi. Nilipelekwa mpaka kwa mtaro. Nilikuwa napigania wa Kenya. Wengine waliwekwa ndani. Akina Babu Owino waliwekwa ndani, eh? Raila Amolo Odinga karibu auawe. Ndiye maisha ya Kenya wa change. Lakini saa hii Karao amekaa kwa debe. Unaona ile zile ndiye nyumba zao. Angalia pale, unaona zile? Zile ziko na vumbi. Hiyo ni nyumba ya Karao. Na huyo ni Karao mtoto yako, we pia anapiga hesabu one day one day atakuja akujengea nyumba. Uko na akili? Eh? Karao ni mtu analipwa 20,000 na ni mtu amebeba bunduki. Kiatu hawezi piga rangi, nguo imeparara. Eh? Kofia moja ni kama longi ya watchman. Eh? Kofia imeparara, Simba ndiye itashoto, hiyo ni karao. Lakini tukienda kwa barabara anapiga wa vijana wadogo risasi. Tukienda kwa barabara wanapiga wa mama risasi. Tukienda kwa barabara wanapiga kina songa songa, wanataka kupiga. Saa hii karao wanapigia watu wa Jacaranda simu, ati tuende kuja kutetea wananchi, ati kuja kutetea karao. Nani? Mimi nilisoma na nilisomesha na mama yangu. Mimi hata naomba Mungu ule msichana wangu asikae karao, ule kijana wangu asikae karao. Kazi ya laana. Ukisoma Biblia, kumbuka Yesu akaenda kuzikwa. Yesu sasa watu wanataka kumzika. Wayahudi wanataka kuzika Yesu. Peter mwenyewe alimwambia Yesu, tufanye nini? Tuchukue vitu gani? Tuchukue makisu, tuchukue rungu, sisi pia tufanye nini? Tukue armed. Sasa wakikuja tufanye nini? Tuanze mambo ya kupigana na hawa. Mungu Yesu Kristo alimwambia no, sisi tunapenda amani. Alafu ule mmoja alikuja kidogo namaliza. Ule mmoja alikuja. Peter alichukua kisu akafanya nini? Akakata masikio ya karao. Vile alikata, Yesu mwenyewe akamwambia no, wacha kufanya hivyo. Alichukua huyo masikio huja akarudisha. Akisha kurudisha tena huyo karao, kama unataka karao amelaniwa tena, huyo karao anachukua tena, anachukua, kuna nguvu, anaenda anashika Yesu Kristo, wanapeleka kwa nini? Anapeana tena. Kama unataka kujua kasi ya karao, hiyo ni kazi. Mimi nashukuru Mungu, mamangu alikuwa anataka niende training. Leo hii watu wangekuwa nalia na jina yangu. Juu mimi niko na sera mbaya sana. Nataka kumwambia Wakenya, mimi kama lazima niende karao keni songa songa, mimi wacha nifanye mijengo. Mungu atanibariki. Na marafiki wangu pia wako na pesa, siwezi lala njaa. Lakini karao siwezi kutetea hapa. Uongeze mshahara. Wewe ni mtu uteseka, uteseke, uteseke, uteseke. One day, one day watu wakikufa. Baby Penda aliuawa na karao. Msichana mdogo. Hata kwe wewe, mimi namwambia tu kweli. Siogopi. Mwanaume ni kukufa siku moja tu hivi. Na nasikwa siku ya tatu na nimeshaoa na niko na watoto wawili. Kwani amani sina na nini? Na najua tena kuandika jina yangu na jina ya bibi yangu. Sasa yeye kwa nani? Asanteni.